Ndio maana wacheni kupokea habari kokote ya mtu yoyote anayewadharau maswahaba kwa namna yoyote. Mkimuona mtu anadharau maswahaba, anawasema ovyo maswahaba, msimkaribie kumsikiliza, anakupelekeni kwenye hilaki. Dini na utu na ubinadamu na heshima ni kuwaheshimu pia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Mungu aliwaona akajua ndo wanafaa kuwa wasaidizi wa mtume wake. Hata wewe ulikuwepo. Soma hadithi katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema inna quluba bani adama jami'an baina usba'aini min aswabi'i rahmani yuqallibuha kaifa yasha'u, roho za wanadamu wote zipo katikati ya vidole viwili kati ya vidole vya Mwenyezi Mungu. Nilishasema mwanzo, anza kuwaza vidole vikoje, acha. Anafanya vidole anavyotaka kuwafanya waja, na roho yako ipo, na Mtume Mungu aliona akajua Mungu akikuchagua na wewe uwe swahaba, uzaliwe huko uwe swahaba wa Mtume, ungekwaza. Wewe ungekuwa swahaba ungeudhi. Ungeudhi. Uwe swahaba wewe ulioko hapa leo. Si kweli ungekwaza? Wewe si ndio ungekuwa umekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisimu chako umehifadhi matusi tu na uko mbele ya Mtume, ungekwaza? Wewe si ndio mtu leo unathubutu kuambia sikiliza bwana, mimi sijasoma lakini uniambie kitu. Mimi sijasoma kabisa lakini hunidanganyi kitu. Ndio maneno haya mbele ya Mtume, si ungekwaza? Ungemwambia Mtume, sikiliza, mimi sijasoma lakini wewe Mtume uniambie kitu, unidanganyi kitu. Ungefyekwa panga moja tu, ukaonekana usiwe swahaba. Wewe uje uwe hapa zama hizi ndio sawa kwako uwe hivyo. Wewe si ndio mtu leo kila utakachoambiwa cha dini unadai ushahidi, unataka dalili kama mahakamani vile. Ungekaa mbele ya Mtume ungemwambia, mshasema nipe ushahidi, ungemuuliza Mtume ushahidi, ungekatwa kichwa. Leo unadai ushahidi. Haya, wa mal asa fil kabiri, unadai ushahidi usioujua. Sheikh, nipe ushahidi naye. Ushahidi wenyewe hata hujui. Nipe ushahidi. Kila siku namtaja mtu Sheikh Abdul Wakati, mtu mmoja alikuwa anasomesha masalatu dhabaih wa dhahaya, mambo ya kuchinja, na wasomesha watu hukumu za kuchinja. Nikafika mahala nikawaambia, katika dini yetu ya Kiislamu hakuna nukta iliyosema mwanamke asichinje. Hatujakatazwa wanawake zetu kuchinja mnyama kabisa. Hiyo habari sio habari ya dini. Mmoja kainuka bwana, Sheikh, una ushahidi? Una dalili? Nikamtazama, hadha yasaba al-adilla, anataka ushahidi, anaujua. Nikamwambia nao, lete ushahidi Sheikh. Huyu nimwambie nini? Nikamfungulia abiyat za Alfia bin Malik al-Andalus, nikamwambia dalili yangu inasema hivi: warfa biwawi wansibanna bil alif wajrur biya'i ma min al asma'i asif min dhaka dhuwin suhbatan abana wal famu haythu al mimu minhu bana abun akhun hamun kadhaka wahnu wan nafsu. Anaambia Sheikh, tunapenda mashehe kama nyinyi mnaongea kwa ushahidi. Tunapenda. Nikamwambia na sie tunapenda wajinga kama nyinyi mnaongea ushahidi msiojua. Tunaomba mzidi kuwa wengi. Ungekuwa sahaba ungekwaza. Hakadha almasala. Allah kamchagulia mtume watu safi wamsaidie. Ni muhimu kuwaheshimu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam.